Kuna wakati bwana, wanawake wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. Leo ni kama nipo kwenye upande wao hivi, kwa sababu kuna muda wanaume tunazinguaga. Sasa utaelewa kwa sababu gani nimeongea hichi kitu, kwa sababu huyu jamaa yetu kwenye hii movie ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu ambavyo mwanaume ukiwa navyo at least inabidi ujifunze kupitia hii movie na uviache mapema, kwa sababu vinaboa. So movie yetu ya leo inaitwa Room for Two, na nataka ungane na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Lil CK, pale Instagram na TikTok ni Lil CK. Usiache kusubscribe pia kwenye hii channel kwa sababu ndio sehemu pekee mimi nakupa burudani. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Tunaiona hii gari ambayo ni kali kweli kweli, na ndani yake yupo huyu mshikaji ambaye ni handsome ambaye anaitwa Larry. Sasa huyu jamaa bwana ni mtu fulani hivi ambaye ni msafi sana. Unajua wale wanaume ambao ni wasafi eh? Yes, basi huyu jamaa yeye na kama ni mapungufu ama ni madhaifu basi anao kwenye upande wa uchafu. Hapendi uchafu kabisa. Umeona, na kila kitu ambacho anatamani yeye kukiona kinavyokaa sawa ndo anatamani kiwe hivyo kichwani kwake. Kwa hiyo kama wewe utakiweka tofauti kwake itakuwa ni kero. Sasa anaingia hapa nyumbani kwake na kulikuwa na mwanamke wake hapa, namaanisha mpenzi wake. Sasa ameingia jamaa yetu, anamwambia vipi, umeshinda poa? Demu anasema ndio. Jamaa anaangalia huku na kule, anaangalia the way mazingira ya nyumbani kwake alipoyaacha, kwa sababu huyu jamaa anakaaga mwenyewe hapa. Kwa hiyo demu wake akija sometimes anakuja tu siku mbili anaondoka. Sasa demu wake huyu alikuwa ameangusha kikaratasi hapo sebleni. Sasa jamaa unaambiwa kwenye kuangaza kutafuta makosa, akakiona kile karatasi akasema, hivi umesafisha kweli nyumbani kwangu? Mwanamke akasema ndio, nimesafisha, nimesafisha hata mara mbili unajua. Akasema mara mbili? Umesafisha mara mbili? Kama umesafisha mara mbili, hebu angalia pale chini. Anamuonyesha kile karatasi kidogo sana ambacho labda ilikuwa hata ni karatasi ya vocha. Demu akashangaa akasema, ah, hii si ni karatasi ndogo tu nimeiangusha hapa, ndaiokota kama vipi? Jamaa akasema, yani unajiita wewe mwanamke msafi, angalia ulivyo mzuri, mzuri kweli kweli sura, lakini angalia wewe ni mtu mchafu sana. Akawa amechukua ile karatasi na akawa enda kulitupa huko. Kikaratasi ni kidogo guys, kama mnavyoona hapo, lakini jamaa alikuwa amesha panic na ameshamtupia maneno machafu huyu mwanamke na kumwambia eti yeye ni mchafu. So demu akawa amejisikia vibaya sana baada ya kuambiwa hivi. Tunaachana na huyu jamaa, tunakuja kwa jamaa yetu mwingine huyu huku ambaye anaitwa David. Sasa huyu David bwana alikuwa na ugomvi na girlfriend wake hapa. Walikuwa kwenye gari. Huyu girlfriend wake anaitwa Precious. Sasa David alikuwa amefumaniwa, yani huyu Precious amemkuta David akiwa na mwanamke mwingine na amekuta baadhi ya message kwenye simu yake. So hapa wakawa wanarumbana na demu ameshuka kwenye gari anamwambia kwamba sihitaji tena kuwa na wewe kwa sababu ni mwanaume ambaye una cheat kweli kweli. So jamaa yetu hapa David anamlazimisha mwanamke wake na kusema kwamba ingia kwenye gari tuyaongee. Precious anasema hapana, siwezi, naondoka, achana na mimi, nishakwambia mimi ni kichaa, niache. So David akaona huyu mwanamke ashaamua la kwake, ngoja mimi niingie zangu kwenye gari niondoke. Lakini tunamuona Precious anarudi tena upande ule ule, akawa anazuga kwamba anatamani David aendelee kumbembeleza ili uweze kuyamaliza, lakini David aliwasha gari na kuondoka. So Precious akasema, he, angalia unaondoka unaniacha kweli, hutaki hata kunibembeleza. Lakini David akawa ameondoka zake. So ilikuwa ni kama vile wameachana kidesign hiyo hapo. Tunakuja kumuona Precious alikuwa na rafiki yake huyu hapa anaitwa Mary. So hapo akawa anaongea na alikuwa anamuelezea mambo yote ambayo David amemfanyia. Anasema kwamba yani sijaamini kama David anaweza akanicheat, alafu mwisho wa siku ye mwenyewe amefanya makosa lakini bado anaona kama mimi ndo mwenye makosa. Yani baada ya kunibembeleza anaona kama mimi ndo matatizo. Yani wanaume siku hizi sijui wakoje. So huyu Mary akawa anamwambia kwamba msamehe tu, achana naye, umeona? So Precious hapa akawa anamwambia kwamba yani sijategemea kama naweza nikaachana na mwanaume kidesign hapa. Mary akaanza kumshauri rafiki yake na anamwambia kwamba inabidi ujifunze sasa hivi kwa sababu umekuwa kwenye mahusiano karibia mara 5 kwenye huu mwezi. Na kila mwanaume anaondoka kwa sababu ya kukosana, mkae mkayaongea mkayamaliza. Kila mwanaume anacheat, unatakiwa ufahamu hilo. Precious anasema hapana, huwezi kunicheat kidesign ile pale. Unataka nimchekee? Hapana, mimi siwezi nikafanya hicho kitu bwana. Tunaachana na Precious na urudi kwa jamaa yetu Larry huku. Alikuwa na yule girlfriend wake. Sasa girlfriend wake siku ya leo alikuwa amempikia chakula. Huyu girlfriend ni lovely, yani ni mwanamke fulani hivi mzuri, lakini pia anajali. Amempikia jamaa hapa chakula na amemkaribisha aweze kula. Lakini jamaa alikuja pale pale moja kwa moja jikoni. Jamaa pia ni mtu ambaye anapenda mapenzi, ana vitu vyake ambavyo vinamfanya mwanamke ampende. Lakini changamoto ni kwamba jamaa ni msafi too much, yani usafi umepitiliza. Umeona, na ni mtu ambaye ana komoa vitu vidogo vidogo vinaweza kufanya wewe ujisikie vibaya kwa the way anaongea na wewe. Sasa hapa huyu mwanamke wake amemwandalia chakula na anamwambia nimekuandalia chakula ambacho unakipendaga siku zote. Kweli bwana, jamaa akafunuliwa msosi na akauona msosi ambao demu ameupika unaonekana ni mtamu kweli kweli. So akasema yeah, umejuaje kama hiki chakula ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa natamani nile? Mwanamke wake akasema nakufahamu, naomba uonje afu uone kiko vipi. So jamaa amepiga tu kijiko kimoja kabla hata hajakitafuna akakitema pale kwenye kisahani cha pembeni, akasema hivi kwani tuna sherehe ya kusherekea chumvi? Mwanamke akasema chumvi vipi? Akasema umeonja hicho chakula ulichokipika? Demu akachukua kidogo akawa amepata kibaiti kidogo pale, akasema mbona chakula kiko vizuri? Jamaa akasema Yaani mwanamke mzuri kama wewe bado huwezi kupima hata chumvi kwenye chakula. Mbona ni mzuri hivyo? Hebu angalia Mungu alivyokuumba, lakini angalia maskini ya Mungu, huwezi kabisa kupika. Wewe mwanamke uko vipi? Mwanamke akaanza kumwangalia tu akasema, ah, mbona unanionea? Mbona chakula kiko sawa tu, kina chumvi ya kawaida? Jamaa akasema hapana. Onje chakula, wewe ni mpuzi, wewe ni mpumbavu. Hii chakula kina chumvi nyingi na bado huwezi kuona. Yaani inasikitisha sana kuona mwanamke mrembo kama wewe lakini huwezi kupima chumvi kwenye chakula. Jamaa akawa ameondoka zake. Ah, huyu demu akaona hapana, ise hii ni too much. Akaamua zake kuondoka naye kwa sababu ilikuwa sasa imefikia kwenye kikomo cha kwamba jamaa ni mtu ana mambo ya ajabu. Sasa leo tunamuona Larry alikuwa ameenda kwa rafiki yake ambaye ni Dayo, na huyu Dayo bwana alikuwa anampigia story kuhusiana na rafiki yake yule David amemchiti girlfriend wake ambaye ni Precious, wanafahamiana wote hao. Anampa story kwamba yule mwanamke anamwomba ushauri afanye kitu gani kwa sababu rafiki yake amemcheat. Sasa kabla ya kumaliza maongezi, unaambiwa Precious naye akawa ameingia hapo kwa sababu alikuwa na miadi ya kuonana na Dayo. Sasa hapa amekuja anamwambia kwamba hivi rafiki yako ana akili kweli? Rafiki yako mimi ni kunichiti na mwanamke mwingine na nakuja kufind out kweli ananifanyia hivi, umeona? So hapa wakati wanarumbana rumbana hapa, unaambiwa Dayo akaona ni sahihi kuweza kumtambulisha at least Larry kwa huyu Precious kwa sababu wamekutana hapo na ilikuwa ni tofauti kidogo, mmekaa kwenye siti moja afu hamjuani. So Dayo akamwambia Larry kwamba Larry, huyu ni Precious, alikuwa na date na rafiki yangu David lakini amesalitiwa, so hapa amekuja ni muombe ushauri kuhusiana na mahusiano yake. So unaambiwa Larry akawa amedakia maongezi akasema, inakuwaje mwanamke mzuri kama huyu anachitiwa? Mimi nikiwa na mwanamke mzuri kama huyu siwezi kabisa nikamsaliti wala kumchiti na mwanamke yote kwa sababu ana deserve kuwa na vitu vyote vizuri. Imagine haya maneno Precious akaanza kumuingia kwamba du, huyu mwanaume mbona ni handsome afu anaongea haya maneno. Sasa bwana, unaambiwa baada ya hapa kumbe huyu Larry pamoja na Precious waliweza kubadilishana mawasiliano na siku kadhaa tunawaona hapa wanakula zao bata, yani tayari wameshatongozana na wamekuwa kwenye mahusiano. Yani Precious baada ya kuachana na David ameingia kwenye mahusiano na huyu jamaa yetu Larry ambaye pia ni rafiki wa nani? Wa Dayo. So hapa wameenda zao vacation, wanafurahi kwa pamoja. Precious anampikia chakula mpaka mshikaji anaenjoy kuwa kwenye penzi hili jipya la Precious. Sasa leo bwana walikuwa wamekaa zao wanaangalia movie, ilikuwa ni usiku. Precious alikuwa anakunywa zake wine hapo na amekaa na mshikaji wanaangalia movie. Ile wine aliyokuwa anakunywa glass akaamua kuiweka chini kwa sababu walikuwa wanaendelea kuangalia movie. Wameangalia movie pale, lakini kwa bahati mbaya Precious sijui alikuwa anataka kuongea kitu gani, akawa ameshusha miguu na ile miguu yake ikaenda kaipush ile glass ambayo ilikuwa na wine na ikamwagika wine ile pale kwenye zulia la mshikaji. Unaambiwa jamaa akanyanyuka pale, tunafahamu jamaa yetu ni jamaa ambaye anajifanya ni msafi sana. So akasema imagine umemwaga wine kwenye zulia. So Precious akaona ni kitu cha kawaida, akasema ah, usijali nitafuta kesho asubuhi. Jamaa akasema asubuhi? Hivi unajua ile zulia shilingi ngapi? Akaenda zake unaambiwa jikoni, akawa amerudi na ile mop ya kuweza kusafisha hapo, akawa amesafisha pale. Precious akawa anashangaa, ah, kwani mbona uko hivi wewe? Mbona sijategemea kabisa unaweza kuwa na hali kama hii hapa. Mimi si nimesema utasafisha asubuhi. Jamaa akasema usiweze kuniambia utasafisha asubuhi. Mbona wewe ni mwanamke mzuri afu ni mchafu? Kweli unaweza ukaniambia unasafisha asubuhi kitu umekimwaga sasa hivi na ni wine? Kweli? Mbona ni mchafu hivyo? Basi Precious akawa anashangaa kuona jamaa anaongea maneno, akasema hivyo unajisikia unachokiongea? Unakisikia vizuri? Jamaa akasema ndio nakisikia na nakwambia wewe hapo mwanamke mchafu. So Precious baada ya kusikia maneno akasema nashukuru Mungu sija have sex na wewe baada ya kuwa kwenye mahusiano na wewe. Jamaa akasema ha, hivi unadhani hii ni all about sex? Yaani unadhani mimi nakuhitaji wewe kwa sababu ya sex? Mimi sikuhitaji kwa sababu ya sex. Mimi nilikuwa nakuangalia wewe ni mwanamke wa aina gani, na kama hivi umenionyesha hapa ni mchafu, ina maana hata ndani kwako unaweza kuwa mchafu. So hichi ni kitu ambacho Precious alipata hasira na akaona ngoja niondoke zangu kwa sababu jamaa ashanitibua hapa. Anataka kufungua mlango, jamaa anamwambia kwamba unaenda wapi na shati langu? Vua shati langu ndio uondoke. So Precious bado akawa amini huyu jamaa anaweza akafanya mambo yote na uhandsome wote na ugentleman wote anaweza akamfanyia hivi vitu. So akasema haya, ngoja nikufungulie mlango, haya ondoka zako. Akawa amemfukuza Precious usiku ule ule nyumbani kwake bila kujali kwamba ulikuwa ni usiku wa manane unaambiwa. Sasa Precious akawa ameondoka zake kwa hasira, ametoka nje na akawa anajiuliza aelekee wapi, lakini ghafla ikawa imetokea gari huko kwa spidi sana, ilikuwa haijamuona Precious na ikamgonga Precious. So Precious akawa ameanguka zake hapo na amezimia moja kwa moja. Ile gari ikaona oho, huu ni msala. Aliyekuwa kwenye gari akarejesha gari nyuma na akachukua njia nyingine, yani akaondoka akakimbia ule msala. Usiku mzima Precious akawa amelala hapo bila msaada wowote. Jamaa yetu amelala hapo na asubuhi pamekucha, tunamuona ameamka hapo, akawa anaangalia muda, amejiandaa vizuri kuelekea ofisini, na wakati anatoka nje anashangaa kuna watu wengi sana wamekaa pale nje kwake wanaongea. Akawaambia, nyie mnaongea nini? Mbona mmekusanyika nje hapo kwenye eneo langu? Wakawa wanasema kuna mwanamke yuko hapa chini. Jamaa kweli kuangalia anamuona Precious.
Akawa amesogea pale anamuita Precious, Precious. Anaangalia Precious alikuwa amepata ajali mbaya sana. So akawa anaomba wale washikaji waweze kumbeba Precious, waweze kumpakiza kwenye gari na wampeleke hospitali. Wamempeleka hospitali, wamekaa pale, mawasiliano akawa amewafikia wazazi wa Precious, Na huyu mzee hapa akawa amekuja siku hiyo hapo na mke wake ambaye ni wazazi halisi wa Precious. So amefika hapo jamaa bila kufahamu kwamba hawa ni wazazi wa Precious, wakawa wanaongea hawa wazazi kwamba huyu aliyesababisha ajali ya mwanangu nataka nimfahamu, nimpoteze kwenye hii dunia. Mamake na Precious akasema kwamba Precious nilishamwambia kuhusiana na mambo ya mahusiano, aliniambia huko kwa mwanaume wake, na huyo mwanaume ndio itakuwa amemruhusu aweze kutoka usiku. Itakuwa labda walikuwa na kitu kilichomfanya Precious aondoke usiku ule pale na kimemsababishia haya matatizo yote haya. Nataka kumfahamu huyo mwanaume. Imagine huyo mwanaume yuko pembeni hapo anawasikiliza tu jamaa yetu Larry. So daktari amekuja pale na akamwona Larry kwa sababu ndo mtu ambaye alimleta yule mwanamke, akasema kwamba wewe nataka nikupe information kuhusiana na mgonjwa wako. So wazazi pia wanashangaa kwamba kumbe huyu ndio mwanaume ambaye alikuwa na binti yetu. Wakawa wanamwangalia tu, wakamsikiliza daktari. Daktari akasema kwamba kitu ambacho kinaendelea ni kwamba binti amepata matatizo makubwa sana kwenye upande wa mwili wake kwa sababu aligongwa na aliachwa pale kwa wakati mrefu sana. Ingekuwa usiku ule ule ameletwa hospitali ingekuwa ni afadhali kwa sababu kuna damu zimeganda. Umeona, lakini pia upande wake wa miguu kuna matatizo kidogo. Miguu yake imeweza kama kuparalyze fulani hivi. Japokuwa hili ni tatizo ambalo linaweza katibika. Wazazi wakawa wameshtuka baada ya kusikia mambo yote kwamba mwanetu miguu yake imefanyaje. Jamaa yetu akawa anajitetea pale kwamba daktari, kwani hamna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika akawa sawa? Akasema no, huyu binti anaweza akawa sawa, lakini anatakiwa kupata muda mrefu sana kuweza kurecover kwa sababu amecheleweshwa. Unafahamu kitu ambacho kinaweza kumtoa uhai ni muda. Mtu yoyote muda ukipitiliza pale ambapo anahitaji msaada na muda ukapitiliza, ina maana anaweza akariski maisha yake mpaka kupelekea kifo. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba huyu mwanamke baada ya kupata ile ajali angeletwa hapa ingekuwa ni afadhali, lakini sasa hivi muda uliweza kwenda na huyu mwanamke kuna vitu ambavyo alivimiss kwenye wakati ule pale, kwa hiyo vimemletea matatizo kwenye mwili wake. Wazazi wakawa wanamsikiliza tu daktari, na daktari akasema nipeni time niendelee na huduma, alafu mnaweza mkamuona kwenye chumba fulani. Akawa ameonyesha pale. Basi mama yake na Precious akamkata kibao kwanza Larry, akamwambia kwamba unaona ulichosababisha kwa binti yangu. Mzee wake na Precious akawa kama vile yuko kama anamwambia mke wangu subiri tumuulize huyu kijana. Kijana niambie, ulimwacha binti yetu usiku kwa nini? Jamaa akasema kwamba tulikuwa na malumbano, lakini hichi ni kitu ambacho mtu yoyote akiwa na mpenzi wake anaweza akafanyiana, lakini sikutegemea kama anaweza akaondoka usiku ule pale. Na alivyotoka usiku, mimi asubuhi nilikuwa najua ameondoka ameenda sehemu yake ambayo anaifahamu, labda ni kwake ama kwa rafiki yake, lakini nilivyoamka asubuhi nikamkuta amelala pale nje kwangu, na nikaja kugundua kwamba alipata ajali. Mimi nilikuwa sifahamu chochote. Mzee wake akasema kwa hiyo ulimwacha binti yangu usiku atoke na wewe ukiwa kama boyfriend wake. Hivi Yahoo boys mko vipi? Yaani wanaume wa Yahoo mko vipi? Sasa nakwambia kitu kimoja. Huyu binti yangu akipata matatizo, kijana, kwenye hii dunia watu watasikiliza tu, watakuwa wanalikumbuka jina lako, kwa sababu nitaenda kufanyia kitu ambacho hautoweza kusahau. So jamaa yetu akawa anazidi kutishwa na mzee Jones hapa ambaye ni babake na Precious kwamba binti yake kama atapata matatizo basi ajue kabisa kwenye hii dunia watu watasikia tu jina lake, yani wataendelea kukumbuka jina lake, na maana anaweza akatolewa uhai. So jamaa yetu alikuwa anaombea tu Precious aweze kuamka. Kweli bwana, wazazi wameenda pale kumuona Precious na Precious alikuwa kwenye hali mbaya sana. Ghafla baadaye Precious anakuja kupata fahamu na rafiki yake yule ambaye ni Dayo alikuwa karibu yake hapo. So akaona Precious anapigiza pigiza mikono, akaenda kumuita daktari. Lakini pia baadaye mama yake na Precious akawa amekuja hapo na akamwambia Precious kwamba unakumbuka kitu gani mwanangu? Precious anajishangaa, niko wapi hapa? Mama yake anamwambia kwamba umepata ajali na upo kwenye condition mbaya sana. Kwa hiyo kumbuka chochote ambacho kilitokea usiku. Precious akawa anajiuliza nimefanya kitu gani na usiku kilitokea kitu gani? Akakumbuka kwamba niligongwa na gari. So akamwambia mama yake kwamba nilipata ajali nakumbuka. Lakini baada ya hapo kitu gani? Akamkumbuka Larry pia. So upande wa pili tunakuja kumuona Mr. Jones alikuwa amemuita yule rafiki yake ambaye ni rafiki wa Precious, yule jamaa yetu Dayo. So hapa Dayo akawa anamueleza kitu ambacho kilitokea, kwa sababu baada ya hapo naambiwa Larry alikamatwa na akapelekwa Central akaenda kufungwa. Sasa hapa rafiki yake anamueleza kwamba kama binti yangu, I mean Mzee Jones anamueleza huyu Dayo ambaye ni rafiki wa Larry, anasema kwamba kama binti yangu hatoamka, kama binti yangu hatoweza kurudia kwenye hali yake ya kawaida, basi ufahamu kabisa kwamba rafiki yako anaenda kupoteza maisha kwenye hii dunia. Lakini baadaye pia tutakuja kumuona mzee Jones amekaa na mke wake, wameongea kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na akamwambia kwamba unajua kitu gani nafikiria hapa, nataka huyu kijana Larry aweze kutoka na Kitu ambacho tunatakiwa tumfanyie ni kwamba tumtengenezee kesi aweze kuja kutulipa baadaye, kwa sababu amemsababishia binti yetu matatizo makubwa. Umeona eh? Na hii ni pesa ndefu sana. Tukimweka ndani huku itakuwa haisaidii chochote. Tumfungulie kesi aweze kutupatia pesa. So hichi ni kitu ambacho hao wazazi walikuwa wameamua baada ya kuweza kufahamu kwamba Larry ameweza kusababisha matatizo, lakini hii ilikuwa ni plani ya mzee, na mzazi wa kike alikuwa anajisikia vibaya sana kwa sababu hii inahusisha afya ya binti yao, lakini mzee ameona kabisa hapa kutakuwa na pesa, so ameamua kufanya nini? Kuchukulia pia opportunity nyingine ya kuweza kuchukua pesa kutoka kwa Larry. Sasa leo amemuita Larry akamtoa kituoni kule na akamwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mmemsababishia binti yetu ukilema, kwa sababu daktari amesema kwamba binti yetu hawezi kutembea. Umeona eh? Kwa sababu ya hicho ambacho ulikifanya wewe kwa uzembe wako kumfukuza binti kwa sababu tu aliweza kumwaga wine kwenye zulia lako na ukamtimua usiku wa manane nyumbani kwako. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba utakuwa mtu ambaye unahusika na kila kitu kinachohusiana na binti yetu. Kitu chochote ambacho kinahusika na binti yetu wewe utakuwa considered. Na kitu ambacho nilisahau kuambia ni kwamba kwenye yale mazungumzo ya huyu mzee pamoja na mke wake walikuwa wanazungumza na kusema kwamba kwa sababu binti yao ameshapata ukilema, basi wamuite jamaa yetu Larry waweze kumlazimisha aweze kumuoa Precious kilazima, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye atamtaka Precious na ukilema ule pale. Kwa hiyo akikataa kuweza kumuoa Precious, basi waweze kumtengenezea ile kesi ambayo nilikwambia kwamba amemsababishia Precious matatizo na anatakiwa aweze kuwalipa wazazi wake. Sasa jamaa yetu hapa ameitwa siku ya leo na ameambiwa kwamba unatakiwa umuoe binti yetu kwa sababu umemsababishia matatizo. Basi jamaa akawa ameshangaa sana, anasema hapana, mimi sina plani ya kuoa kwa sasa hivi. Kwa wakati huu hapa. Mzee wake na Precious akasema wewe ni mjinga eh. Kwa hiyo unadhani yule binti yetu nani anaweza kamuoa kwa umri ule pale na alikuwa na mzima na umemsababishia ukilema? Nenda mkafikirie wewe na rafiki yako huyo Dayo, kwa sababu bila hivyo utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo huko tutakuja kuwaona bwana Dayo pamoja na Larry wamefika walipokuwa wameelekea na wakaanza kubishana hapa kuhusiana na hiyo kesi ambayo mzee ameweza kuiamua kwamba Larry anatakiwa muoe Precious. So Dayo anamwambia kwamba wewe mwanangu huna njia, kwa sababu mwisho wa siku ule mzee ni mkatili kinoma noma, unatakiwa ufanye hichi kitu ambacho amekwambia, la sivyo utapoteza hata uhai wako. Jamaa anasema mimi sina mpango wa kuweza kumuoa Precious, afu namuoaje mwanamke ambaye ni kilema? Dayo akasema kumbuka kwamba hicho kilema umekisababisha wewe mwenyewe. Jamaa akawa kuwa confused hapo na akasema mimi niache kwanza, natakiwa nipate break kwanza niweze kufikiria mambo yote. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Precious ameweza kuruhusiwa kutokea hospitali pale, na leo amekaa na wazazi wake pamoja na Larry. So wamekaa hapa wakaamua kitu, na Precious akawa amekuja na maamuzi haya hapa, akamwambia mshikaji kwamba kwa sababu umenisababishia ukilema kwa sababu tu ya wine kumwagika kwenye zulia lako, kitu ambacho nakuomba, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi siwezi kukubali kuolewa na wewe, ni mwanaume katili, mwanaume ambaye huwezi kabisa kugundua utu wa ubinadamu ni upi. Basi nachotaka kuomba yeye hapa ni kitu kimoja, na sio kuomba, ni lazima. Ninachotaka ni wewe kila siku asubuhi unakuja hapa na unanihudumia mimi kama mfanyakazi wangu. Umeona? Mpaka pale mimi nitapokuwa sawa. Umeona? Mpaka mimi nitapochoka wewe kuweza kufanya hiyo huduma, nitakuacha uende. Lakini nahitaji uweze kufanya hicho kitu, kwa sababu kama hutoweza kukubaliana na hayo yote, unajua kitu ambacho kitakutokea. Umeshaambiwa na wazazi wangu. Basi jamaa ikawa ameingizwa kwenye mtihani wa kwamba anatakiwa awe mfanyakazi wa huyu Precious, awe anakuja kumpikia, unaambiwa kila kitu ambacho kinahitajika kufanyiwa ama kuwa na msaidizi ambaye Precious anamhitaji, basi jamaa ndo atakuwa anafanya hiyo kazi. Basi ikawa imemalizika hivyo, na leo tunamuona Precious alikuwa na rafiki yake hapa anapiga story, na Precious analalamika, analia, anasema kwa nini niliweza kuchukua maamuzi ya haraka baada ya kuachana na David nikaamua kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume kwa sababu ameniletea matatizo kwenye maisha yangu. Angalia sasa hivi siwezi kutembea mimi, niangalie. Bwana, kweli ile zoezi la jamaa yetu kuwa mfanyakazi likaanza, kwa sababu kila asubuhi kabla ya kwenda ofisini anawasili pale kuweza kumhudumia Precious. Leo bwana amekuja hapo na akaanza kumfanyia zile huduma mwanzoni kabisa, siku za mwanzo Precious anamtuma jamaa, niletee wine imeisha, niandalie chakula. So ikawa ni kazi yake jamaa kuweza kufanya hiyo vitu mpaka kwenda jikoni kumpikia Precious. Precious anakuja hapa anamwangalia na amuuliza kitu kimoja siku ya leo, anamwambia kwamba hivi unajisikiaje baada ya maisha kuweza kuwa namna hii hapa, kwa sababu tu ya wine kumwagika kwenye zulia lako, ukanifukuza mimi nyumbani kwako usiku wa manane. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Leo Precious anaongea kwa uchungu na anamwambia jamaa live kwamba hivi unajisikiaje mimi leo hii hapa sitembei kwa sababu yako. Jamaa akaanza kusikia uchungu sana baada ya kuambiwa haya maneno na Precious. Ni maneno makali sana ambayo yanauma. Basi jamaa akaanza kujisikia vibaya baada ya kuambiwa haya maneno na Precious, lakini alikuwa hana njia. Leo pia unaambiwa baada ya kumaliza kupika pale anataka kuondoka, Precious akamuita akamwambia kwamba kabla hujaondoka nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unatembea hapo ni mzima wa afya afu Kuna mwanamke umemsababishia matatizo, amekaa kwenye wheelchair ambaye hajiwezi. Na hiyo yote ukiulizwa sababu ni ipi, ni kwa sababu tu ya wine alimwaga kwenye zulia lako. Haya ni maneno ambayo Precious anarudia kwa huyu jamaa, na haya maneno yanamtafuna sana mshikaji. Precious analia hapa, anasema kwamba sijai kutana na mwanaume ambaye ana roho ya kikatili kama wewe, lakini naahidi siku moja Mungu atanilipia kwa haya yote aliyoyafanya. Basi jamaa yetu leo amerudi nyumbani kwake na akaanza kulia kwa uchungu sana. Yaani anajilaumu kwa nini alifanya kile kitu ambacho alikifanya siku ile, kumfukuza Precious usiku, na hiyo ni kwa sababu tu alimwaga wine kwenye zulia lake. So anajilaumu, amelia sana usiku mzima. Na siku ya leo pia kama kawaida jamaa anatakiwa aende kwa Precious pale amhudumie. So akawa amekutana na mamake na Precious hapo. Mamake na Precious akamwambia, hivi wewe ni kijana wa aina gani? Hivi Yahoo boys ndio waga wajinga kiasi hiki hapa? Ngoja nikuulize kwanza, unafanya kazi gani? Jamaa akasema, mimi nafanya kazi za mitandaoni ambazo zinahusiana na cryptocurrency. So mamake akasema, hivi wanaume ambao wanafanya hizo kazi ndio hawana akili kiasi hicho hapo? Sasa nakuambia kitu kimoja. Mwanangu, chochote ambacho unahitaji, chochote nahitaji umtimizie kwa wakati, kwa sababu bila kufanya hivyo unajitafutia matatizo makubwa sana. Jamaa yetu akawa amemsikiliza mamake na Precious hapo na akaona yes, sawa, mimi nitafanya hicho ambacho kinahitajika. So mamake na Precious akawa ameondoka zake. Na kama unavyoona wana pesa hao watu. Anatembelea gari ya thamani sana hapa mamake na Precious. So jamaa yetu akawa amemtafuta Precious leo ndani, akawa hajampata, akawa amezunguka nyuma, akamkuta Precious kwenye swimming pool. Akawa anamwambia Precious, unafanya nini hapo? Precious akasema, hebu niangalie sasa hivi. Sina chochote ambacho nahitaji kukifanya binafsi yangu mpaka niwe na msaada wa mtu. Na haya yote wewe ndio umeyasababisha. Sasa najiona sina haki, sina faida ya kuendelea kukaa kwenye hii dunia. Ni bora nife, ni bora tu nipoteze uhai na watu wasio wanahangaika na mimi, kwa sababu sasa hivi nimekuwa pia mzigo kwa watu wengine. So Precious akawa amejitupia kwenye ile swimming pool pale ili aweze kujiondoa uhai wake, lakini jamaa akawa amemuokoa pale na akamwambia Precious, naomba usifanye hichi kitu, na kuahidi mimi nitakuhudumia kwa chochote ambacho unahitaji, na kuomba usifanye hichi kitu. So leo tunamuona Precious alikuwa lala hapo na jamaa alikuwa hajaondoka kuelekea nyumbani kwake, naye akaamua kulala kwenye kochi pale. So ikawa ni kama vile maisha mapya yameanza kwa Precious na jamaa yetu Larry, kwa sababu Larry akaahidi kwamba atafanya kila kitu ambacho Precious anatakiwa kufanyiwa, kwa sababu anahisi yeye amesababisha matatizo na yuko responsible kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwa kila kitu ambacho anahitaji Precious kwa sasa hivi. So Precious pia akaanza kufungua moyo mdogo mdogo kuweza kumruhusu jamaa aweze kumhudumia. So jamaa yetu leo, siku ya leo, amemletea Precious chakula ambacho anakipenda sana, akamwambia nimekuletea chakula ambacho unakipendaga siku zote. Precious akasema yeah, nimeona. Jamaa kama akifungua pale akaanza kumlisha. So Precious akaanza kufeel upendo ambao maybe alikuwa na uhitaji kipindi ambapo alikuwa mzima. Sasa jamaa yetu hapo leo amemlisha na akaondoka zake. Baadaye tunakuja kumuona Precious alikuwa na mamake chumbani hapo. Mamake anamwambia Precious kwamba huyu jamaa sidhani kama anaweza akakuoa. So ni bora tumfungulie tu kesi na tuweze kumlipisha fine na maisha mengine yaendelee. Precious akasema kwamba mama, mimi sitaki vitu vyote, naona kama drama zimekuwa nyingi sana. Na huyu mwanaume mimi nishasamee, kama vipi mimi na mruhusu aondoke zake na maisha mengine yaendelee, kwa sababu naona kama vile nyie mnawaza kuhusiana na pesa, mwazi kuhusiana na afya yangu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakifanya sasa hivi ni kuweza kuishi maisha yangu ambayo Mungu ameamua mimi niweze kuishi, na msinihusishe chochote kuhusiana na kesi ya huyu jamaa hapa, naomba mniache. So mama yake na Precious akawa amesikia maneno ya Precious hapo, na Precious akawa analia kweli kweli. Akamwambia mama yake, naomba uniache nilale sasa hivi usiku huu. Leo jamaa yetu kama kawaida amekuja asubuhi hapa, lakini mfanyakazi anamwambia kwamba Precious amesema kwamba hahitaji kuona, kwa hiyo uweze kuendelea maisha yako mengine. Jamaa yetu akawa ameondoka, lakini hali yake ilikuwa haiko sawa, unaambiwa. Akaona hapana, natakiwa nirudi pale pale niweze kuongea na Precious. Ashazoea maisha kuweza kuongea na Precious kila siku. So akawa amegeuza gari yake na amerudi kwa kina Precious. Akamwambia mfanyakazi yule kwamba nenda akamwambia Precious nataka kumuona, na kama ataweza kuja hapa nje mimi nitalala hapa hapa. Basi kweli unaambiwa jamaa akawa ameenda kumuita Precious, na Precious amekuja hapa akamwambia jamaa leo live kwamba mimi nahisi umeshafanya vitu ambavyo vimetosha sasa. Sasa hivi ni kuache uendelee na maisha yako mengine, na haya ni maisha ambayo mimi Mungu ameamua mimi niweze kuyaishi. Kwa hiyo wewe sasa hivi huna kesi na mimi, naomba uendelee na maisha yako mengine na uweze kuniacha peke yangu. Jamaa akawa aamini kwamba da, finally leo anaambiwa aweze kuendelea na maisha mengine, yani atoke kwenye hichi kifungo, maana ilikuwa ni kama kifungo kwake, kila siku lazima aje kwenye nyumba ya kina Precious na amhudumie Precious. Akawa amegeukia upande wa pili na anasema da, thank you God. Sasa itakuwaje kuhusiana na wewe? Anageuka kumwangalia Precious, anakuta Precious ashaondoka. So jamaa yetu akawa amerudi nyumbani na amewaza sana, akaenda kwa rafiki yake ambaye ni Dayo, akamweleza akamwambia Precious amesema niendelee na maisha yangu mengine na niachane na yeye kwa sababu ameshanisamee. Dayo akasema yeah, mimi naona ni kitu kizuri, sasa hivi uko huru na unaweza ukaingia club, ukaanza kutafuta wanawake wengine, ukaishi maisha yako mengine. So furahia uhuru wako boy, kwa sababu umekaa kwenye prison kwa muda mrefu sana. So jamaa yetu akawa anafikiria, lakini huyu mwanamke nimemsababishia matatizo mimi.
Usiku wa leo jamaa hata hakulala, unaambiwa, anafikiria kitu ambacho Precious amemwambia na akaamua kumpigia Precious simu usiku ule ule kumjulia hali, lakini Precious alikuwa hapokei simu yake. So jamaa akawa amekuwa confused, akaanza kufikiria yale yote ambayo ameyafanya back in the days, kipindi ambapo Precious alikuwa ni mgonjwa, lakini jamaa akaona hapana, siwezi nikaishi bila Precious. So leo usiku tunamuona ameenda kwa kina Precious pale na amemwambia mlinzi tena, naomba uweze kumgongea Precious na umwambie kwamba Larry yuko nje na siwezi nikaondoka hapa bila kumuona yeye. So kweli jamaa kama ameenda kumuita Precious na Precious leo amekuja hapa. Jamaa yetu akasema kwamba Precious, sikiliza, kabla hujaongea chochote, nimekaa nimefikiria, umenipa uhuru, umesema niache kuhusiana na wewe, nisikufikirie, umenipa uhuru wangu niendelee na maisha yangu mengine, lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kuendelea na maisha yangu mengine, nimekuwa nikikufikiria wewe sana. Ukweli na uhalisia ni kwamba mimi nakupenda. Haijalishi upo kwenye hali gani, haijalishi kwamba wewe ni mlemavu, mimi moyo wangu unakupenda na siwezi kabisa. Nimejaribu kukaa siku nzima bila kufikiria, lakini nimeona ni ngumu sana. Kwa hiyo nachokuomba sasa hivi ni wewe unipe nafasi niweze kuwa kwenye pati ya hayo matatizo yako, matatizo yako ambayo unayo sasa hivi. Precious akasema hapana, siwezi. Sasa hivi moyo wangu hauruhusu kabisa mtu kumpenda mtu yoyote. Naomba uweze kuniacha tu niendelee na maisha yangu mengine. Larry akasema hapana, mimi ndo nimesababisha haya matatizo na mimi ndo mtu ambaye natakiwa kudili na haya matatizo. Mimi na wewe tuungane kwa pamoja tuweze kuwa kitu kimoja na kuomba Precious. So jamaa yetu Larry akawa amempigia mpaka magoti Precious, anamwambia naomba uweze kuniruhusu kwenye maisha yako. Basi Precious akawa amekubali hapo, na leo bwana jamaa yetu akawa ameongea na mama yake na Precious kwamba anataka kae na Precious nyumbani kwake, yani aweze kumtoa Precious hapo kwao na akakae na Larry nyumbani kwa Larry. Sasa mama yake na Precious anasema, binti yangu, hicho ndio kitu ambacho unakihitaji kweli? Precious anasema ndio, ndio kitu ambacho nakitaka. Jamaa yetu akawa mwambia mamake na Precious kwamba ndamuhudumia na ndampatia kila kitu ambacho nakihitaji. Basi mamake na Precious akasema sawa, na kukabidhi binti yangu. Binti yangu akilalamika chochote na deal na wewe. Precious akasema hem, kaeni hapo niwapige picha. Akawa amempiga picha Larry pamoja na mamake. So ikawa ni hivyo, Precious akaenda nyumbani kwa Larry na leo anahudumiwa jamaa yetu ambaye ni Larry hapa, na bila kuwa na changamoto yoyote, yani wameshamaliza tofauti zao. Umeona, na imekuwa officially kama wapenzi. So Larry ameamua kukaa na Precious na kuwa na maisha mengine na Precious, japokuwa Precious ni mgonjwa. So jamaa yetu akaahidi kwamba anaweza akamsimamia Precious na akamwahidi kwamba ipo siku utatembea. So jamaa yetu hapa tunamuona ameanza kumpatia hope Precious kwamba leo tunaanza kufanya mazoezi na nahitaji uweze kujizoesha kuweza kutembea kidogo kidogo. Lakini kitu kibaya ni kwamba siku ya leo Precious hata kunyanyua miguu tu, miguu yake inamuuma, alikuwa anashindwa kabisa hata kunyanyuka. So anamwambia jamaa kwamba siwezi na sidhani kama inawezekana. Lakini uhalisia ni kwamba maisha mengine ikabidi yaendelee. Jamaa yetu hapa namuona siku ya leo anamuimbia Precious hapo, anaimba kwa pamoja. Nyimbo ilikuwa ni ya Westlife hii, wanaimba lyrics yao hapo, wanafurahi kwa pamoja, mapenzi yanaendelea kama hivyo. Sasa siku ya leo jamaa yetu alikuwa na hisia na Precious na alikuwa anataka kufanya naye tendo. Kumbuka kwamba tokeo wameanza kujuana hawajawahi kabisa kuingiliana kimwili. Sasa jamaa yetu leo akawa amemuomba Precious kuweza kufanya naye mapenzi, lakini Precious akamwambia kwamba hujui kwamba mimi sijisikii vizuri, sijisikii kabisa kuwa na mwanaume ki tendo, yani sitaki kabisa hichi kitu, kwa hiyo naomba uniache. Akawa anamkaripia kabisa Larry hapo kwamba hahitaji hicho kitu. Larry, kama unavyofahamu jamaa yetu ni jamaa wa kureact sana, lakini leo aka calm down akamwambia kwamba usijali, kama hujisikii leo, siku nyingine utajisikia, na mimi sina haraka kiasi hicho hapo, kwa naomba unisamee, geuka hivi basi nikuone. Precious akawa anashangaa leo Larry hajatia hasira, akamwambia kwamba najua ningekuwa na miguu yangu hapa mimi ni mzima ungenifukuza kwenye nyumba yako na kufahamu, lakini nashangaa leo umeongea maneno. Larry akasema kwamba hapana bwana, mimi ni mtu ambaye nina moyo pia wa kupenda na kusikiliza pia, kwa hiyo usinichukulie tofauti kila siku. Basi Precious akawa amemuelewa Larry hapo na wakawa wamelala. Leo bwana tunamuona Precious na Larry wakawa wameelekea zao hospitali na walienda kufanya check up ya maendeleo ya mguu wa Precious pale, yani miguu yake. Na daktari akawa amepima pima pale na majibu akawa amepatiwa Precious peke yake bila Larry kufahamu. Basi unaambiwa leo amerudi nyumbani hapo na Larry akaamua kumwandalia Precious surprise, akawa amemuita rafiki yake ambaye ni Dayo na girlfriend wake, na leo akawa amemuengage officially pete ya uchumba akawa amemvalisha Larry na akasema kwamba soon nahitaji wewe uwe mke wangu. So hawa watu wote wakawa wamefurahi kwa pamoja na Precious hata kuamini. Basi leo ikawa ni siku nyingine, jamaa yetu ametoka ofisini na amefika nyumbani tu kama kawaida. Precious anafahamu jamaa hapendi uchafu, akawa ameivurugua nyumba hii maksudi siku ya leo. So jamaa yetu ameingia tu akashangaa, he, ndani pamevuruguliwa na aliacha amepatengeneza vizuri kwa sababu unafahamu Precious hawezi kufanya hizi kazi. So jamaa kabla ya kwenda ofisini alikuwa ameweka mazingira safi. Sasa amerudi hapa anashangaa mazingira yamekuwa machafu, yani yamevurugiwa yani. Anamwangalia Precious, anakuja hapa anamwambia Precious, nimetoka hapa mazingira yalikuwa masafi. Kila sehemu naona mito imetupwa, kila kitu kiko ovyo ovyo. Kwani ulikuwa unafanya nini mama yangu? Anaongea kwa sauti ya upole. Precious anamwambia nakupenda.
Jamaa anaendelea kulalamika kwamba sawa, lakini nimetoka hapa nimesafisha kila kitu, mbona umevurugua Precious? Sawa, zawadi yako hii hapa nimekuletea, lakini sawa bwana, mimi nitapanga hivi vitu mwenyewe. Precious akamwambia nakupenda pia, akarudia hivyo. Jamaa yetu akaanza kupanga vile vitu pale kwenye makochi, yani mito na vitu kama hivyo hapo. Amegeuka anashangaa kuna sauti ya mtu kama anatembea. So akawa amegeuka anamwangalia. Precious alikuwa amenyanyuka kwa mara ya kwanza. So jamaa yetu akawa ameshangaa, he, umenyanyuka? Akawa ameenda kumsimamia pale, anamwambia Precious, imekwaje? Unaweza ukatembea? Precious akamwambia nimeongea na daktari na ameniambia kwamba miguu yangu iko kwenye dalili ya kuweza kupata hope ya kuweza kutembea. Kwa hiyo nianze kufanya mazoezi na kuna uwezekano wa mimi kuweza kunyanyuka tena. So jamaa yetu akasema kwamba oh my God, em nyanyuka mpenzi wangu nikuone. Akawa amenyanyuka pale, wamekumbatiana na ikawa ni hope tena kwa hawa watu wawili kwamba Precious kumbe akifanya mazoezi anaweza akatembea. So jamaa yetu akawa amemkumbatia hapo na akamwambia kwamba nakuomba uendelee kujipa moyo hivyo hivyo kwa sababu siku moja lazima utembee na mimi nitahakikisha kwamba unatembea. So wakawa wamekumbatiana hapo, na kama unavyofahamu Larry alishamvalisha pete ya uchumba Precious, kwa hiyo wataenda kuoana soon. Na movie yetu ikawa imeishia hapo kwamba lazima huyu jamaa atahakikisha anamuoa Precious, lakini pia Precious kwa muonekano huu hapa lazima atakuwa alitembea siku za mbele. So yetu inaishia hapa, na niambie umejifunza nini kupitia hii movie. Mimi naitwa Lil CK, hakikisha umenifollow hapo, umesubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushukuru wewe ambao umekuwa ukinisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi niseme bye bye.